Kuna kila dalili ya kwamba rapa kutoka Tanzania BILLNASS Bill Nenga ambaye anafanya vizuri na ngoma yake ya Labda akaingia kwenye bifu na mwigizaji wa filamu Tanzania Steve Nyerere. Hii inatokana na kile ambacho Steve Nyerere alikiandika kupitia ukurasa wa Instagram wa BILLNASS. Tunafahamu kwamba BILLNASS siku ya jana video yake ya Labda iliweza kupata mushkeli kidogo baada ya kuweza kuhakiwa na watu kwenye platform ya YouTube. So BILLNASS akaandika ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha ni jinsi gani ambavyo ameumia na watu kuweza kuhaki akaunti yake hiyo ya YouTube na kusababisha kwamba video yake kuweza kupotea kabisa. Lakini kwa sasa hivi tunaona video hiyo imeweza kurudi. Sasa Steve Nyerere aliweza kupita kwenye ukurasa huo wa Instagram wa BILLNASS na kuacha comment hii hapa: "Embu fanya mziki, acha kulialia, mara nimeibiwa followers kwenye akaunti yangu ya YouTube, unashindwa kuvumilia, watu wameibiwa wake zao na wanapambana na hali zao, wewe kidogo tu umeweka na turubai da. Sasa ushauri wangu, imba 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 kijana wangu, unasikia baba? Fanya muziki kuwa kazi, sio kiki. Sawa kijana, kwa hii ngoma nimekusamehe hata yale mambo ya," akaeka vi-emoji vya nguo ya ndani pamoja na sidiria pia ya mwanamke. So anamaanisha kwamba ni ile issue ya BILLNASS na Nandy. Lakini BILLNASS akaona kwamba ngoja kwanza amjibu Steve Nyerere kwa kile kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. BILLNASS akamjibu Steve Nyerere kwa kuandika hivi: "Kama unaamua kusapoti kazi ya mtu, sapoti kazi, sio caption za kimajungu majungu. Na kuheshimu sana, lakini naona unataka kuleta comedy kwenye vitu vya msingi. Sijapendezwa na caption yako, na kama nilikutumia teaser basi nilibroadcast bahati mbaya, sio lazima uposti na caption za taarabu. Keep it real bro, we ni mtu mkubwa sasa." Baada ya BILLNASS kuweza kuandika hivyo, Steve Nyerere akaendelea tena kwa kucomment: "Tulia BILLNASS, maana hata watoto wangu wanapenda mziki wako, mimi sikujui, hivyo wanangu wakirudi shule wakiwa wanaangalia TV ndio wanakutaja. Sasa inabidi tukuelimishe, sio yale mambo tena, maana una ugwadu balaa. Imba, acha kulalamika, una kipaji, una elimu, una uwezo, fanya kazi, usiwe kama nani, utaangukia kuwa MARIOO." BILLNASS akamjibu tena Steve Nyerere kwa kuandika kwamba mimi siwezi kuwa MARIOO, nitadili na misiba kama wewe, maana nasikia misiba inalipa. Hizo ndizo conversation za BILLNASS pamoja na Steve Nyerere, conversation ambazo sio nzuri na zinaweza kuwapelekea wawili hawa kuingia kwenye bifu ambayo kiukweli ni bifu ambayo haina msingi. As usual, Rick Media itazidi kukuletea kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Steve Nyerere pamoja na BILLNASS. Tunajaribu kumtafuta BILLNASS pia, lakini kwa upande mwingine tunajaribu kumtafuta Steve Nyerere aweze kulizungumzia hili swala, ni kwa nini ameamua kuingia kwenye mtafaruku na BILLNASS, kitu ambacho ni bifu ambayo haina ulazima at all. Weka comment yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media.